Nini?
Vipi tena?
Kuhusu?
Hela ya matumizi ni.
Ah. Unanichelewesha, njoo unaongea jambo la muhimu la msingi, hela tumizi ya nini?
Kwa hiyo sio muhimu.
Alafu wewe hebu sikiliza, nishakukanya na nishakupa bonge la onyo. Nikitoka tu. Nikitoka ndani kafika basi sitaki tena mambo mengine au mambo wewe tulikuwa ndani wote.
Jamani, sio unajiandaa.
Nilikuwa najiandaa. Nilikuwa najiandaa, wewe umenisahau.
Wewe nipe hela mimi usinichanganye.
Wewe. Alafu nitakutengeneza bonge la kofi. Alafu nikikupiga unapauka sasa hivi hapa. Sikiliza. Marufuku. Tena iwe mwanzo na mwisho leo mambo ya pesa niombe tukiwa kwenye shuka. Tukiwa kwenye shuka kwenye 6 kwa 6 pale niombe kila kitu nitakupa. Nishatoka sina hela, nimeacha shilingi 700 hapo.
700? Yaani uniachie mimi 700?
Ona wewe kuachia shilingi ngapi? Hiyo hela kunywa chai. Mchana nikipata hela nitarudi. Nikikosa jioni naondoka. Ole wako nishike. Nakupa taraka hapa hapa. Gusa uone. Gusa. Pumbavu.
Mimi 700 sasa hainitoshi.
Najua mwenyewe.
Mimi 700 mia. Ah.
Wewe dada, dada. Samahani bwana. Ah, samahani. Vipi?
Safi.
Mzima?
Mi mzima.
Mimi naitwa Wabuza. Unaitwa nani?
Naitwa Shufaa.
Lo, mtoto mzuri wewe. Huo mtaa unaishi?
Ah, naishi hapo mbele, sio mbali, mtaa hapo katikati.
Wewe mwenyeji eti wewe mwenyeji. Wewe mgeni huu mtaa.
Mi mgeni, mbona unaniuliza hivi maswali mengi? Vipi kwani?
Ndio maana mimi huu mtaa naujua. Watoto wote wa kike wa huu mtaa nawajua. Mimi ndo kontawa wao, yani nawaelewa sawa. Sasa dada yangu, tusiongee sana. Naweza nikapata namba yako ya simu, maana mtoto wewe kiukweli umetokea kunibamba. Umeniba. Umenibamba. Umeniba.
Namba yangu ya simu mimi nikupe wewe.
Hey. Hey.
Haya, mtu umejuana naye sasa hivi mmesalimiana, afu unamwomba namba ya simu, wewe kaka vipi wewe?
Ah.
Umechanganyikiwa
Dada wewe unaweza ukajikuta unapoteza kombe la pesa. Yaani kuna kombe la dhahabu na kombe la pesa. Dada hapa unapoongea, sikia kwanza jina Star Wabuza. Navaa kofia kina nyoka. Nina hela dadangu. Yaani nisiongee, yaani sio mpaka nitamke mambo ya pesa.
hivi? Hebu sikia wewe, nimewacha wanaume wenye pesa zao, mimi naangalia muonekano na hadhi, umenielewa?
Ah, tusiongee sana. Tusiongee sana. Mimi yaani ukinipa namba nakupa 10,000. Namba yako tu 10,000. Namba yako tu 10,000. Tia namba.
Alafu lako usinipe 10,000 yangu, nataka maana wanaume siku hizi mnaifanya washenzi sana.
Nakupa wallahi jamani. Namba yako tu shilingi 10,000. Wow, ndo hii. Ndo. Namba yako 10,000 alafu nilikuwa nimetoka tu na hela ya chai ya maziwa. Sasa shika hii. Sasa umeamini? Mimi na hela. Shika na hii. Sasa tia vocha, hii vocha special tu kunibipu. Yaani nikipokea nakurudishia. Unibipu, ukinibipu tu nakupigia.
Au niongeze?
Basi chukua hii.
Ah, asante.
Nirudi nyumbani nikachukua zingine.
Haya.
Sasa nitakucheki.
Haya, okay, hamna shida.
Umeona? Mimi na hela jamani mtoto wewe.
Eh. Haya, asante, kwa heri.
Haya.
Haya.
Sasa naendaje? Naendaje mimi kazini? Nishampa 30,000. Ndakupigia.
Wapo eh? Ah, shuka shuka. Ah, ah. Nauli.
Eh.
Ah, usinipe. Ah, hapa ndo nyumbani.
Nakaa na shangazi yangu.
Ah, hujaolewa.
Bado.
Mtoto mzuri bwana.
Anashika hela yako.
Usinipe, usinipe. Mtoto mzuri kama utanipaje bwana, sikia. Eh, sikia, niwekee namba humu. Alafu baadaye nitakutafuta.
Namba yangu.
Namba. Ah, watoto wazuri kama nyie ni wetu. Eh. Ah, hakuna.
Pia.
Ah, hii. Basi poa. Sasa ni maisha tu, mwisho wa siku tunapita. Kwa hiyo sikia, Utachukua vocha.
Ya kwangu hii.
Yako yote hiyo. Haikutoshi?
Asante.
Kama haikutoshi sasa.
Amna, inanitosha hii.
Sikia, awe mwanamke na matumizi mengi. Sikia, hii hapa tenda saluni. Chukua bwana.
Asante.
Poa.
Ah, kwa Ah.
Nitakupigia eh? Haya. Sasa sijui nampelekea nini, 20,000 ishaenda. Bwana. Tajuana kwa nyumba leo, sijui napeleka nini.
Halo. Mambo. Mimi mzima, sijui wewe. Basi sawa, haina shida, nimekuelewa. Usijali. Haya, poa, bye.
Shika. Kupokea hamna, uko busy na simu. Una matatizo gani wewe?
Sasa jamani, sinaongea na mtu.
Yaani wewe mpaka tangu natoka kule mpaka hapa. Yaani kuamka tu nifuate umeona kazi. Hello, nani anakupa kula huyo?
Mimi mchana sijala hapa nipo nimelegea, hata kutembea kwenye siwezi.
Umelegea wewe.
Mimi ndio.
Mdomo una metameta hivyo. Mwenyewe nimekutana na majanga huko, wewe acha. Biashara haijaenda. Chips zenyewe sasa hivi chips kavu tulikuwa tunauza buku jeru, imebidi niuze buku buku. Kurudisha tu mtaji, hali ngumu. Yaani nikajiuza sasa wewe. Asubuhi tumelumbana kwa swala la hela. Nikajiuza wewe nisipokupeleka kwenu wewe ni bahati mbaya. Yaani kwanza nimekupigia simu hujapokea, ulikuwa wapi?
Umenipigia simu saa ngapi jamani?
Usinifanye mimi chizi wewe. Mbavu nini? Nimekupigia simu mara 6.
Basi bishana na simu hii.
Simu inaita inaita inaita. Huyu yuko wapi? Wewe ulikuwa unaacha simu wapi?
Jamani, si muda wote simu ninayo mkononi hapa.
Kwa kipindi nitakachokuwa nimekupa break kwenu, nitaenjoy sana. Sasa sikia.
Niende nyumbani?
Kumbe hujasikia. Iko hivi. Kupatana na hali kidogo ilivyokuwa ngumu. Hapa itabidi kwanza nizungumze na bosi wangu. Anisaidie kidogo kijisenti cha nauli kesho kwenu. Alafu usirudi kabla sijakuita. Tena ikibidi nitakuja mwenyewe.
Aka, ndio safari ya Zaula, mimi nyumbani siendi.
Kwa unabishana na mimi?
Ah, sio kama anabishana.
Unabishana na mimi? Alafu mwanamke vipi? Nilipewa msaada mimi. Wewe kesho nyumbani.
Yaani
Sirudi. Haya ndani. Twende ndani nijue nini.
basi chakula cha usiku tunakula nini?
Ndo twende ndani. Kuna sehemu mimi nilibana buku jero ndani tutakula dagaa. Nitaka nikupigie ule muda simu. Nenda kwa Muha pale kwa yule Muha. Akupatie nyanya, ngogwe na nini pale tupate misosi.
Yaani unapenda kunionea.
Hujapokea simu.
Yaani kila siku ukija ni ugomvi, ni kubisha. Yaani hakuna hata siku tulokaa tukaongea vizuri.
I say narudia ndani. 1 2 3 ndani.
Nipishe huko.
Simu uende kwenu. Nipata cheupe. Makaka na kimwe. Karibu.
Asante. Wewe unaishi hapa? Oh.
Kisha sawa.
Angalia basi taratibu, shuka nimepita bana.
Mimi nani twende kutumia. Sio kidogo.
Unakaa uswahilini sana wewe.
Huku ndo kwa wababe. Huku ndio kwa wababe. Sasa sikia. Jisikie upo nyumbani. Hapa utawala. Na kitu ambacho nakitamani asilimia kubwa nataka mtoto wewe humu ndani usichomoke. Humu ndani usichomoke.
Kwa hiyo nisiondoke.
Yaani we peke yangu.
Kwanza unaishi na nani? Unaishi peke yako kweli? Ule kunidanganye.
Mimi ndo maana nilivyokuona ile siku nikakwambia bwana, mimi wewe cheupe mtaani hapa nilijua wewe mgeni.
Maana ni wanaume wa siku hizi mekaongo watapeli.
Jamani.
Au jazima geto. Mbona unakuwa na wasiwasi?
We wangu hapa. Nalipa kodi mpaka risiti zimejaa ndani. Kila kitu nitakuwa, ndio maana nimekwambia hapa karibu. Hapa inabidi tupangilie nini? Tupangilie mipango ya kwenda kwenu, kutoa posa, mkaja babu, mkaja bibi, nani, mkaja shangazi.
Hebu tulia kwanza. Mbona haraka sana? Hayo mambo yatafanyika lakini taratibu.
Nataka kuoa.
Leo leo uende kwa wazazi jamani.
Basi karibu ndani.
Haya, asante.
Karibu ndani. Majirani! Cheupe kaingia ndani. Ati.
Washemeji bwana, kama tulivyoelewana.
Ndio.
Shanaelewa vizuri.
Mimi kwenye maisha napenda dada yangu awe na amani na furaha, kwa sababu hiyo ndo kila kitu.
Eh. Eh, kweli. Eh. Hapa kafika.
Shanaelewa vizuri.
Eh.
Kikubwa kama mmeelewana, mnaenda kuishi wote pamoja.
Eh. Eh, ndio.
Bwana anabusubusu hivyo.
Eh. Eh. Eh.
Bwana, naona kabisa kuna furaha.
Eh. Eh, ando.
Achana na ule mara ya kwanza. Unajua mdogo wangu mimi sipendi uwe na stress.
Kweli kaka.
Unaelewa vizuri? Afu wewe ukimzingua dada yangu sasa hivi nakuja mimi mwenyewe. Si unaona jinsi nilivyo?
Amna, haiwezekani shemeji.
Unaelewa vizuri eh?
Eh.
Mambo sio mengi. Kwa kama mnaenda kuishi, muishi kwa amani na upendo.
Ah, usijali. Eh.
Kama kuna matatizo tunapigana simu. Au vipi?
Mikono salama.
Basi mimi niwatakie mkono wa heri bwana.
Eh, ah, shemeji.
Mwende bwana.
Haya, shemeji yangu.
Mwende bwana. Mimi nimekubariki kwa shemeji bwana.
Eh. Hamna shida bwana.
Ushaelewa vizuri?
Mikono salama hii shemeji.
Mimi
Sasa hizi jamani.
Salama.
Eh.
Samanini.
Mm.
Naona za salama aende kwa mkono wake. Alafu wewe mbona umemshika hivyo mke wangu?
Eh.
bora umekuja. Ngoja kwanza nikuulize kitu.
Eh.
Huyo nani yako?
Mke wangu. Naona amemshika vibaya kwenye ziwa hapo.
Subiri. Wewe hukumwacha wewe?
Ah, mimi sijampa talaka, nilikuwa nimempa likizo kidogo.
Ako kuna talaka ya likizo au vipi?
Ah. Bwana shemeji, mambo madogo wewe.
Yaani mambo sio mengi, sikiza nikwambie. Yaani wewe unajua kupiga huku na huku. Huyu unavyomuona hapo mwanangu ameolewa. Tumetoka ndani tushapiga ndoa. Huyu anaondoka. Bwana shemeji, safari njema bwana.
Eh. Ah, yaani shemeji.
Kila la heri bwana.
Eh, yaani yaani twende magoli ya mkono leo na offside.
Kila la heri shemeji. Ushaelewa vizuri? Mwende salama. Mwende salama bwana.
Haya.
Eh.
Wewe ukisema cha nini wenzako wasema utakipata lini?
Ah.
Hii dunia bwana.
Mwambie shemeji, mwambie. Eh, twende nikakupiga magoli ya mkono twende.
Tuondoke mdogo wangu. Twende.
Na offside.
Kwa hiyo sio mke wangu tena.
Sikiza nikwambie bwana. Wewe achana na sisi. Shemeji gani wewe?
Sasa mimi
Nakwambiaje, mimi naondoka, naomba uniache.
nani subiri kwanza Shufaa bwana. Mbona ndo kwanza mapema jamani eh?
Nisubiri. Una jambo gani ambalo utakaloongea mimi nikusikilize?
Ah.
Hakuna jipya, umenielewa? Wewe mwanaume ni mshenzi. Mwanaume gani wewe? Mimi nimekuja nimeng'aa, natoka nimefubaa. Hey.
Wewe bwana, taratibu mambo yanabadilika bwana. Mbona wakati umeingia hapa tulikuwa tunakula kuku na nini eh? Aka kametokea ka emergency tu.
Hey, kuku, kuku, unatumia kuku gani wewe?
Ndo unaondoka unaniacha.
Tangia niingie humu ndani unalisha matembele. Nini unalisha kuku wewe?
Wewe umepungukiwa damu wewe.
Una azimu wewe.
Tembezi naongeza damu.
Nakwambiaje naondoka mimi na wewe tena basi. Ole wako nitafuta tena ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako mbwa wewe.
Ah. Hey. Mbona hata mke wangu bora yule mwanamke jamani, nimemtelekeza mwezi mzima. Hapa naenda kwao. Naenda kwa huyu. Huyu wewe nenda. Sasa mimi nyumbani Shufaa kaondoka. Huyu naye kono nimekosa vyote.